Ulikuwa ni usiku wa kulipa kisasi. Hatimaye mmefunga goli moja, Fiston Kalala Mayele. Performance Yanga imekuridhisha kwa sababu makelele kwa mengi sana jukwani.
Of course imeridhisha, lakini sio mbaya. Tulichokuwa tunatarajia, tulikuwa tunahitaji pointi 3 na tumezivuna hizo pointi 3 kwa usiku, kama slogan yetu kwa nasema kuwa ni usiku wa kisasi, tumelipiza. Kwa hata tungefunga 7, tungefunga 10, mwisho wa siku tunatakiwa pointi 3 ambazo hizo ndo tulikuwa tunazihitaji na tumezipata. Thanks God. Na kama ulivyoona Mayele amefanya kitu hivyo.
Wachezaji wawili Mudathir Yahya pamoja na Kennedy Musonda, performance yao imekuridhisha kama mwana Yanga?
Ya, kama mwana Yanga, kwa sababu ndo mara ya kwanza, kama unavyojua ni wageni, kwa namna nilivyoona wameniridhisha. So tutegemee games nyingine watafanya kikubwa zaidi, kwa sababu umeona kabisa mara nini inaitwa ile ya kwanza tumecheza pale, lakini matokeo yalikuwa 0-0, yalikuwa mazuri sana, lakini walivyoingia hao game imebadilika, mwisho wa siku tumevuna point 3. Yeah.
Simba ameshusha vitu.
Yeah, wameshusha vitu, lakini na sisi pia tumeshusha vitu ambavyo ni bora zaidi. Wao wameshusha vitu, lakini sisi tumeshusha vitu bora zaidi. Hivyo ndio timu bora ndio inavyofanya, hivyo ndio mabingwa mara 28 ndio wanavyofanya. Kwa tumewazidi pointi 9. So
Pointi 9 haja wakicheza na kwa 6.
yes, wana kiporo kimoja. Kwa unafikiri wanategemea nini? Watabaki huko huko, lakini tunategemea kwa ubingwa tutaongeza mara 29 kama.
Upepo wa mwaka huu unaona unaweza ukaenda kwa Fiston.
Yeah, ninavyoona na kabisa uelekeo wangu naona kabisa unaenda kwa Fiston na ana fight for sure. Anapambana na wakipata chance wanampa Mayele ili angalau nasi tuwe juu na apate hicho kiatu ambacho tuna wish na apate, sio tu ubingwa mashindano lakini tupate vitu vingine vile ambavyo tunavitegemea kwenye timu. Yeah.
Asante sana.